Tena.
Na mtaendelea kuyapata.
Tuambie kuhusiana na mchezo KISUGU.
Mchezo ulikuwa mzuri, wana Simba tumefurahi, wana Simba tumeenjoy, tumemwona Mutale SGR, tumemwona Air Tanzania au Airbus Barua. Walikuwa wanasema mnasema tu timu mmeiona, sasa Watanzania timu wameiona.
Timu ya vijana.
Mashaka niliyokuwa nayo kesho kutwa sidhani kama wanaweza kuleta timu hawa.
Wao wanasema muwezi kuleta na nyie mnasema hawezi kuleta.
Ile papatu papatu, mtu kaanguka anapewa kadi nenda nje tulete sisi timu, sisi tutakuwa tunaumwa. Juzi umeona burudani, waandishi mmeenjoy, Watanzania wamefurahi. Nimekutana kisha kilako kimoja kimenipigia simu, KISUGU, kweli nimeona timu yenu imebadilika. Nenda kaseme kule kwenye Instagram yako, acha kunipigia simu Godi Yanga. Nenda kaseme kule.
Kama ndio Godi alikwambia?
Eti ananipigia mimi simu kwenye simu, ambia KISUGU nimeona mmebadilika mko sawa. Nenda kaseme kwenye Instagram yako, nikamsanua kujiona tuna mjini juu kwa juu. Nenda kule kaseme.
Washaanza kuogopa ukiona hivyo.
Wananifuata siri kwa siri, wanakubali kwenye simu yangu. Na nawaambia msinifuate DM. Kama nyinyi mahodari wa kusema kina mwalimu kasemeni kwenye Instagram zenu za mwalimu Yanga kule.
Watu wajue.
Sasa mama, Fernandes Dibora yuko chini pale. Winga huku una Joshua Mutale SGR. Winga una Air Tanzania wewe basi Steve Barua. 9 anatembea mtu mmoja Mukwale, 10 anatembea mtu mmoja Ahoua. Haki ya Mungu na Mungu na kuwapea lete Barcelona ile.
Hakuna mtu wa kuwaka.
Iniesta za hamna.
Mbona mapema KISUGU?
Sikia Mpenja analalamika, huyu ni Odiesi Mutale SGR kipimo cha wazee. Na kipimo cha wazee kweli atajulikana mkubwa nani mtoto nani mwaka.
Kipimo cha wazee tena.
Hey! Sasa hivi ukitaka kupima umri wako usipate tabu tu. Tafuta Mutale yuko wapi? Alafu tunapiga mpira vipa. Ngoma inatangulia ile tuone. Mwenyewe tuonyesha kidole. Unaulizwa vipi pilipili? Unauza kifua nini? Lakini tumeenjoy wana Simba. Na nichukue nafasi hii kwa niaba ya wana Simba tuwapongeze sana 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 viongozi wa Simba kwa kazi kubwa, kazi nzuri walioifanya. Kiukweli lazima niseme wana Simba wote tumefarajika. Tumeona mabadiliko makubwa ya timu yetu. Tumeona namna ambayo spirit kubwa ya timu yetu.
Ilikuwa ya juu.
Tumeona namna ambavyo vijana wanahitaji kucheza mpira, wana hamu ya kucheza mpira. Na tuchukue nafasi hii kwa niaba ya wana Simba tumpongeze sana mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji. Kazi kubwa, kazi nzuri. Lakini ukiatia namna ambavyo vijana pa katika uwanja walivyochakalika, kitu ambaye surprise ambacho nilichokiona technical bench la Simba ni namna ambavyo linavyofanya kazi.
Inafanyaje kazi?
Utawaona namna walivyowajibika kwenye technical bench pale, watu walivyopishana, kila mmoja anafanya kazi yake kwa wakati na kwa muda. Hakika niwaambie nyota njema ni Kanaso. Leo chukua mzani nipime mimi, hata kilo limeongezeka.
Kweli? Baada tu ya kuona kikosi chako.
Lile goli alilofunga Fernandes, lile goli nakumbuka mara ya mwisho niliwahi kuiona Newcastle ile ya kina Aspila ile.
Chuma cha kwanza hicho. Ile kipa angeidaka ile.
Maana mwaka huu hatuna majina ya kindengereko. Sijui Abdalla, sijui Njokuno, sijui KISUGU.
Ya kisoka.
Tuna Fernandes, Mukwale, Ahoua, tuna kina Barua. Hiyo ndio timu. Golini huku tuna kina Musa Kamara. Na siku zote ukisikia majina ya Musa, nenda kasome. Utapata historia ya Musa ni nani. Ndio kiumbe pekee duniani Mungu alichokipa ofa kuzungumza naye. Hamna kiumbe mwingine yote aliyopata ofa kuzungumza na Mungu.
Kipa namba 1 kwa Simba sasa hivi ni nani?
Ataamua mwalimu wa Simba Bwana Fadilu.
Kwa upande wako wewe.
Mimi siwezi kupanga, ataamua mwalimu wa Simba.
Wewe unamkubali nani?
Wote na wakubali, na ndio maana wakawepo Simba wale. Kabisa.
Kwa Ayubu atakaa bench.
Siwezi kusema, nimesema mwalimu wa Simba Fadilu ndio mwamuzi. Mimi naamini kila aliyekuwa kwenye Simba ni bora.
Ndio. Lakini kuna, yani ndio maana kuwepo first 11, sio kwamba wale wengine ambao wanabaki
Mshabiki hana first level, mshabiki kazi yake ni kwenda kushangilia first level, anakuja naye mwalimu.
Mimi siwezi kusema leo aanze nani fullback ya kulia. Mwalimu atachagua kati ya Kinjiri au Shomari Kapombe. Ukija kushoto mwalimu atachagua kati Mohamed Hussein Tshabalala captain au Nouma. Mwalimu anachagua.
Nyie hamna wasiwasi?
Mimi sina wasiwasi bwana. Nimeshaelewa, nimekuwa mtu mzima. Naelewa kwenye penzi hapako sitezi. Wakale walisema na uwezi kulamua. Mi pressure nini? Mimi sina pressure, niko vizuri.
Sawa. Wakati tamasha lilikuwa linaendelea pale Simba, kidogo tuzungumze na hili. Hatujasikia utambulisho wa golikipa wenu Aishi Manula, na mnasema bado ana mkataba na Simba na inajulikana hivyo kiuhalisia, lakini alikuja kutangazwa mwishoni kabisa na semaji. Lakini kila mwana Simba ukimuuliza yule ni golikipa wetu. Unafikiri ni kwa nini alisaulika ama ilikuwa ni mpango tu wa kumtambulisha kwa muda?
Mimi nafikiri jibu vizuri analo msemaji wa Simba Ahmed Ally. Lakini kwa sababu umekiri ametambulishwa, ametambulishwa kama nani?
Golikipa wenu.
Ametambulishwa kama mchezaji wa timu gani? Basi uelewe Aishi ni mchezaji wetu.
Lakini mbona sio
Laiti kama angekuwa sio mchezaji wetu, kwa sababu wakati anatambulishwa Aishi mwenyewe nafikiri huko aliko alisikia, angesema hapana, hawa wanadanganya, hajakana mpaka leo.
Sasa mbona hakuwepo?
Kuto kuwepo au alikuwepo au kuto kuwepo, sitaweza kujibia, lakini nasema Aishi Manula kuto kuwepo kwake inamaanisha kwamba sio mchezaji wa Simba. Kwa maelezo ya msemaji wa Simba kuna maanisha nini? Kwa hiyo mchezaji wa Simba Aishi.
Ndio acheke vile Instagram kweli.
Azao alikuwa anataka alie.
Siku ya tukio.
Unataka alie.
Siku ya tukio.
Kama kacheka kaona tamasha limeenda vizuri.
Alivyocheka pale ndio wakaja kumtangaza. Kabisa.
Sasa tamasha zuri kama lile naye kaona ulitaka alie.
Na yupo mjini.
Angelia ungenioje mbona kalia?
Na yupo mjini anatembea, yani sio kama angeshindwa kufika pale.
Sawa. Mwache tembee. Lakini Watanzania wanajua kwamba Aishi Manula ni mchezaji wa klabu ya Simba.
Sawa, sasa kwa hilo mchezaji mkubwa kama yule ametoka Simba kwenye
Nimesema Aishi Manula ni mchezaji wa klabu ya Simba. Na wakala wake Jemedari anakiri Aishi ni mchezaji wa Simba. M15 TV mmekiri kwamba mlikuwepo, mmemsikia ametangazwa kwa mchezaji wa Simba. Tuna doubt nini?
Kudauti ni kwamba mbona hatukumuona?
Nenda kamuulize yeye sasa.
Nani sasa?
Asiyeonekana.
Wewe utaweza. Nasikia bwana, eh? Hataki kabisa kusikia.
Nasema nenda kamuulize kwamba wewe mchezaji wa Simba mbona hukuonekana kwenye Simba? Majibu mwenyewe anayo, sio mimi.
Lakini nawe una haki ya kumzungumzia.
Ni mchezaji wetu namzungumzia, ni goalkeeper bora. Huwezi kuzungumzia mafanikio ya Simba miaka 4 bila kumtaja Aishi Manula. Mimi namheshimu na nitaendelea kumheshimu, na thamani yake kwangu bado iko kubwa.
Kwa hiyo haukushtuka baada ya yeye kutokutangazwa kwa awamu ya kwanza?
Angekosa kutangazwa.
Awamu ya kwanza.
Angekosa kutangazwa ningeshtuka.
Lakini kwa kuwa alitangazwa.
Wewe unahoji leo Aishi Manula kwa nini katangazwa mwisho? Kwa nini uhoji mkuu wa mkoa mwenye mkoa wake, mwenyekiti wa ulinzi na usalama kasaulika kwenye tamasha kutajwa? Ulioji hilo? Kubwa lipi?
Sisi tunaanza na la Simba kwanza.
Mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam anaolinda amani. Maana yake kwenye protocol hata akiwa makamu wa rais, mwenyekiti anahusika kumlinda ni yeye kwenye mkoa wake, kasaulika. Mbona ukuuliza unauliza Aishi Manula ambaye katajwa?
Tunaanza na la Simba.
Tuanze hili sasa. Mimi nataka nichague na mimi.
Alitangazwa.
Hili.
Alitangazwa.
Subutu. Mwenye mpira wake. Na pale kaanza mashindano, kaanza kucheza Msigwa. Akusaulika?
Takiwa acheze naye.
Akusaulika?
Msigwa.
Aenda kunyongonyewa hivi.
Familia.
Kwa hiyo kubwa lazima niwaambie wana Simba, jambo lilikwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kilikwenda sawa sawa.
Kituo kinachofuata Kisugu ni tarehe 8 kwenye dabi ya Kariakoo, Yanga na Simba kwenye nusu fainali ya Ngao ya Jamii. Huu ni ufunguzi wa ligi ya NBC. Ulivyoiangalia Simba yako, umewaangalia watani zako, licha ya kwamba unasema ni wazee, sijui mambo yamekuwaje, unaiona dabi ya namna gani kwa msimu huu? Kwa mara nyingine mnakutana na Simba na Yanga, licha ya kwamba mlipoteza mara mbili kwenye msimu uliopita mkiwa mnacheza nao.
Kwanza unapozungumzia dabi ni mechi ambayo haina udogo. Ni mechi kubwa. Unapoenda kumzungumzia dabi kati ya Simba na Yanga ni mechi nyingine tofauti kabisa na mechi nyingine. Mimi naamini mechi haitakuwa nyepesi. Mechi itakuwa ngumu. Lakini kwa namna hii mechi unavyokwenda kuicheza, kwa maana ni ngao ya jamii. Si Simba kwanza ni mabingwa watetezi katika ngao. Na uzuri wa ngao tulichukua mikononi Mwa watani zetu maana yake Dar es Salaam Young Africans. Hao hao. Lakini cha ajabu waandishi mnatakiwa kuwapotosha watu, mnasema tarehe 8. Kwa nini msiseme Alhamisi kesho kutwa? Au mnaipeleka mbali tarehe 8? Maana yake ukisema tarehe 8 mtu ambaye asiyesoma anakuona mbali.
Sio mbali, eh?
Wewe sema kesho kutwa.
Alhamisi.
Alhamis.
Sawa sawa.
Mechi haitakuwa rahisi, mechi itakuwa ngumu. Lakini mustakabali wa Simba unaanzia kwenye hiyo mechi ya Alhamisi. Mlolongo wa Simba na picha ya Simba kuelekea kwenye mashindano ya ligi NBC yanaanzia Alhamisi. Na niwaambie tu wana Simba, uwepo wetu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ni moja ya kichocheo cha wachezaji wetu, namna ambavyo wingi wetu ndio tunakwenda kusababisha kuongeza spirit ya upambanaji katika hiyo mechi. Niwapongeze sana TFF pamoja na bodi ya ligi. Viingilio vipo na vimeshaweka hewani, vinapatikana bei reasonable kabisa. Wale wenzangu na mimi, unakwenda kuona SGR kwa shilingi 5,000, kwa nini ukae nyumbani? Kwa nini ukae nyumbani? 5,000 mzunguko. 5,000.
Nani?
Wale wa VIPA wanalipa shilingi 50,000. Wale wa Siso mbaya wakilipa shilingi ngapi? 20,000. Orange 10,000. Wenzangu na mimi wazee wa B, wazee wa maji 20. Na mimi leo nimeongea Kiingereza nimepatia.
Umepatia.
Maana nyama mchele mara kuchukua vipande.
Umepatia bwana.
Kwa hiyo mechi itakuwa rahisi, mechi itakuwa ngumu sana. Lakini nimewapongeza sana TFF. Kwa sababu gani? Moja ya kazi ya TFF kuhakikisha kwamba mpira unafanyaje? Unachezeka. Na ndio maana katika ngao ya jamii huko miaka ya nyuma timu mbili zilikuwa zinakutana, kombe liko uwanjani. Sasa hivi wamebuni wamepeleka timu ngapi? 4. Japokuwa niwaambie waandishi wa habari na IBS nyinyi hamtaki. Kuna baadhi ya timu waliandika barua kutaka mfumo wa timu nne walitaka kacheze wao tu.
Kumbe.
Nitasema sana. Kumbe ulikuwa ujue eti kumbe.
Nilikuwa sijui.
Mwandishi wa juu yae. Na ndio maana kuna wengine wanaitwa sasa hivi Kinondoni.
Kuna nini?
Kwa hiyo niwapongeze sana bodi ya ligi. Lakini niwaambie bodi ya ligi katika hili ambacho katika yani wamenifurahisha. Unajua mimi waga nakuaga mkweli. Huwa namsemaga sana mtendaji mkuu wa bodi ya ligi. Lakini ni mtu msikivu mno mtendaji mkuu wa bodi ya ligi. Leo kuna kanuni wameiweka, wamenifurahisha mno, ambayo inatakiwa ile kanuni kila timu ya ligi inayoshiriki NBC wahakikishe katika kikosi chao tunakuwa na vijana wawili ambao wametoka kwenye kikosi B. Ina maana kubwa sana. Tuna timu 15 au 16 kwenye ligi. Maana yake ukichukua vijana wawili wawili kutoka kwenye timu za vijana ukawapandisha, mwaka mzima tunakwenda kutengeneza taifa la vijana 30 na ngapi? 32. Unapokwenda kulitengeneza taifa la vijana 32, lazima kwenye 32, 12, 13 utakuta vijana wana talent kubwa ambao wanaweza kuja kuisaidia nchi katika mashindano ya AFCON 2027. Saluti sana kwa bodi ya ligi.
Na pia hela itakuwepo.
Hii Kasongo nisiwe mnafiki, my heart. Leo napiga Kiingereza niko vizuri.
Naona.
Nimefurahi sana
Umefurahishwa na nini?
kwa namna ambavyo hii kanuni ilivyotengenezwa. Hii kanuni inatupa taswira tunakwenda kutengeneza timu ya taifa ambayo mimi naamini 2027 ndio moja itakuwa kielelezo kufanya vizuri katika mashindano ya AFCON. Maana yake mwaka huu tukichukua 32, ligi ya mwakani tukichukua 32, tunakwenda kutengeneza vijana wenye talent kubwa. Na nikumbushe tu kuna kipengele kidogo mimi naona kama wangekiweka kidogo, wangekiweka kwamba kwa kila timu katika hawa vijana wawili wangeweka 70% wanatakiwa wafanyeje? Wacheze.
Ati experience sasa kwanza.
Kwa hiyo mechi siku ya Alhamisi itakuwa nyepesi. Mechi itakuwa ngumu. Lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa namna ambavyo tulivyojipanga, mimi naamini tutakwenda kutetea tena ngao yetu ya jamii.
Unatoa asilimia ngapi kwa timu zote ambaye unampa kipaumbele zaidi kwenda kushinda?
9, 9, 9.9 nawapa Simba. Sasa utajua asilimia ngapi?
9?
9.9.9 nawapa Simba.
Sawa, unamalizaje KISUGU leo?
Moja kubwa ni washukuru sana waandishi wa habari. Leo namaliza nanyi, mnafanya kazi nzuri. Mnafanya kazi kubwa. Haya matamasha mlioyaita, moja ya kujaza watu na kupendeza, nanyi mmechangia Kwa kiasi kikubwa. Lakini pia nimalize na pole, kuna baadhi ya tamasha baada ya kupewa viti mmepewa mabenchi. Asanteni sana.